Mwa kauli ambazo zinajitokeza hivi sasa mara kwa mara zinapozungumzwa diplomasia na siasa za kimataifa ni kauli ya kwamba kuna siasa za kijiografia. Ni hoja ambayo inazungumzwa sana kwenye maeneo mbalimbali na ikitazamwa nadharia yake inafanyaje kazi, pengine tija na hata maslahi ya siasa hizo za kijiografia. Hivi karibuni tu katika miongoni mwa maeneo ambayo swala hilo limezungumzwa ni kule nchini Ujerumani, katika mji wa Munich ambako kumefanyika kongamano la amani kama unavyoshuhudia picha hizo zinazoendelea hivi sasa. Sasa dhana hii ina maslahi gani katika pande zote za dunia, na je, ni kitu ambacho kinahitajika katika dunia ya sasa? Hilo ndilo ambalo linatukutanisha leo katika mjadala huu wa siasa za kimataifa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, na katika kulijadili hili leo hii tunaye hapa Leonard Chakupewa Soza ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Leonard, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukutana nawe baada ya kuwa na kushuhudia mara kwa mara kwa mitandaoni. Na karibu.
Asante. Asante sana.
Tumelizungumzia jukwaa la kule Munich, wengine wanasema kongamano, wengine ni jukwaa, lakini ninajihusisha na masuala ya amani. Kihistoria hili ni jukwaa la namna gani, kabla tujaenda kwenye ile hoja ya siasa za kijiografia?
Swali zuri sana. Unajua taswira ya Ujerumani ukiangalia katika miaka ya katikati na mwishoni mwa karne ya 19 ilikuwa ni ya mkanganyiko kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo yalijitokeza. Utakumbuka mwaka 1914 kulitokea vita ya kwanza ya dunia ambayo ilidumu kwa miaka 4 na ikakoma mwaka 1918. Ni Ujerumani ndiye aliyetajwa kama msababishi mkuu wa ile vita, lakini baada ya kuingia kwa Adolf Hitler mwaka 1933 kupitia mpango wa Weimar Republic, miaka 12 ya kutawala kwake ilikumbwa na masuala mengi, ukiacha mambo ya Holocaust, yale mauaji ya Wayahudi, lakini kulikuwa pia na swala zima la kuharibu ile taswira ya jumla ambayo kwa kiasi kikubwa ilichangiwa na tukio lililoanza mwaka 1939 na likamalizika mwaka 1945 kwa maana ya vita ya pili ya dunia.
Ya pili ya dunia.
Sasa kwa kipindi kile, unajua Ujerumani ilipoteza makoloni yake yote, ikageuka kuwa kama jinamizi la ulimwengu. Kwa miaka hiyo ya 1945 ukimtajia mtu Ujerumani Holocaust, ukimtajia Ujerumani mtu Hitler, Nazi, Gestapo. Ilikuwa ni kipindi ambapo taswira ya ile nchi iliharibika. Sasa kama sehemu ya mkakati wa inasafiwaje mbele ya ulimwengu, inabadilishwaje kugeuka kuwa taifa ambalo linaaminiwa kimataifa, kulikuwa na hatua za ulazima ambazo zilitakiwa kuchukuliwa, na moja kati ya hizo sasa ni kuanzisha majukwaa lakini vyombo mbalimbali ambavyo vingeiwezesha si tu Ujerumani kuweza kusema kwa ulimwengu na kuthibitisha kwamba kulikuwa na badiliko kwa tawala zilizofuatia baada ya Adolf Hitler, lakini pia kuipa nafasi dunia ya nje yake kuona kwamba ndani ya Ujerumani mlimokuwa na Ujerumani mashariki na magharibi kuna kitu gani ambacho ni tofauti na kile cha enzi za Hitler 1945 kurudi nyuma. Ndipo sasa hapa mwaka 1963 hii MSC au Munich Security Conference ikaanzishwa. Kwa wakati huo ilikuwa inaitwa kwa jina jingine, si muhimu sana kuambia, lakini kwa sasa tutumie jina hili la MSC ambalo ndio linatumika rasmi sana.
MSC.
Kwa hiyo ni mkutano au jukwaa ambalo limekuwa likitumiwa na Ujerumani, na kwa miaka ya mwanzo katika kuanzishwa kwake, ukiangalia ya 60 hiyo kuja mpaka 70, mapokeo yake yalikuwa ni ya kiasi kidogo sana, kwa sababu vikao vyake vilihusisha zaidi mataifa ya Ulaya. Lakini kadri miaka ilivyokuwa inakwenda, unajua watu wanapunguza kupoteza zile kumbukizi za enzi zile za Holocaust na kadhalika. Ile ilipelekea Ongezeko la washiriki Katika jukwaa hilo.
Katika jukwaa hili.
Sasa kwa sababu watu wengi hawapendi sana historia, ukiangalia kwa mfano kwa mwaka 2023, 2024, demography ya waliohudhuria kwa mfano, namba ilikuwa kubwa sana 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 sana, na ni jukwaa muhimu kwa sababu katika kipindi kama kile cha vita baridi iliyokuja mpaka miaka ya 90 mwanzoni, kutokana na anguko la iliyokuwa shirikisho la Kisoviet la nchi za Urusi lililokuwa linaundwa na mataifa karibu 14 15, mwaka 91 na anguko la ukuta wa Berlin mwaka 1989. Katika kipindi kama kile ni jukwaa ambalo liliziunganisha nchi za Ulaya ikiwemo Ujerumani yenyewe, kwa sababu walikuja pamoja katika kuendelea kuonesha mshikamano ambao ulidumu mpaka kufikia hatua hiyo ya anguko la hiki kilichokuwa kinaitwa shirikisho la Ujerumani. Maana nakumbuka vita baridi ilikuwa ni baina ya kambi mbili tofauti. Kwa hiyo ni jukwaa muhimu ambalo limesaidia masuala mengi. Kwa mfano kama sasa hivi kwa mwaka juzi, mwaka huu, mwaka jana, ajenda kuhusiana na kinachoendelea Ukraine na Urusi inaonekana kutawala. Imewekwa mikakati namna gani mataifa ambavyo kwa pamoja yanaweza kawa yanashirikiana katika kuendelea kuifanya Ukraine, hasa hasa unajua nchi za magharibi nyingi zinaunga mkono Ukraine kwa sababu ya ile azma yake ya kutaka kuingia Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni mkutano ambao umekuwa ukitumika kama jukwaa sio tu kwa ajili ya kujadili masuala yanayohusu ushirika, lakini pia usalama katika ukanda wa Ulaya na magharibi kwa ujumla, bali pia hata kutathmini changamoto mbalimbali ambazo zinahusu usalama na utengamano wa pamoja kwa mataifa yote ambayo yanakuwa yanashiriki katika majukwaa haya. Na kwa makala kama hii ya 62 ambayo inaendelea, utaona kwamba kwa mujibu wa tovuti rasmi ya MSC kwamba zaidi ya wakuu wa nchi na serikali 50 wanashiriki, jambo ambalo mwaka jana 2024 na 2023 halikuwepo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kuendelea kuimarika kwa umashuhuri wa tamasha hili mbele ya jamii ya kimataifa katika ulimwengu.
Nashukuru sana kwa huo utangulizi. Bila shaka mtu ambaye alikuwa anajiuliza jukwaa hili ni namna gani amepata ile taswira. Sasa wakati wa jukwaa lenyewe, lakini hata kabla, wakati viongozi ndio wakiwa wanasafiri kwenda kule mjini Munich kwa ajili ya kushiriki kongamano hili, tuliona kauli mbalimbali zikitolewa, lakini pia mbali na waliotoa kauli mapema, hata kwenye jukwaa lenyewe wametoa kauli mbalimbali ambazo zinatupeleka kwenye kiini cha mjadala huu wa leo. Mfano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye tulimuona awali kwenye zile picha za utangulizi, yeye alisema kwamba wanaenda kwenye mkutano huu wakati ambapo ulimwengu unaenda kwenye enzi mpya za siasa za kijiografia. Na ndio maana mwanzo nikasema katika utangulizi, hizi ni siasa za namna gani kiasi kwamba zinamulikwa wakati watu wakiwa wanaenda kujadili masuala ya amani?
Kwa sababu unajua tunapozungumzia masuala kama haya tunatazamwa na kusikilizwa na watu wengi.
Ndiyo.
Nafikiri kwa muktadha wa kawaida tunapozungumza kuhusu siasa hizi za kijiografia au siasa za kikanda ni zile jitihada, vitendo, lakini pia hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na watu wa pande mbalimbali katika kushajiisha mafungamano yao, kufanikisha malengo na ajenda zao, kufanikisha azma mbalimbali walizonazo, fiche, lakini pia hata za wazi.
hata maslahi yao
Kwa hiyo ukisikia kwa mfano ushirikiano chini ya mkataba wa kujihami wa magharibi kwa maana ya NATO, ni sehemu ya geopolitics. Ukisikia kuhusiana na Umoja wa Afrika, SADC, EAC, ECOWAS, hii yote ni sehemu ya mikakati inayozungumza kuhusu geopolitics. Ukisikiliza Umoja wa Ulaya, hii yote ni ushirika unaokusudia kufanikisha ajenda ya geopolitics. Kwa hiyo kwa muktadha wa kawaida Mtu anaweza kaelewa geopolitics kama hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na mataifa mbalimbali kwa msingi wa kanda au bara au kwa ulimwengu mzima kwa kusudi la kufanikisha masuala fulani fulani kama ulivyosema ya maslahi ya kiuchumi, yanaweza kawa ya kisiasa, yanaweza kawa ya kiusalama au mengineyo, kwa njia mtambuka, kwa maana ya zinaweza kuwa za bayana
Maslahi au za fiche
au fiche. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo nafikiri kwa mtu yeyote yule anaweza kaelewa kama tafsiri ya siasa za
Sawa sawa. Katika hiyo tafsiri Leonard ya kuirahisisha, pengine kwa kuangalia mifano halisi na hali inavyoendelea hivi sasa, bila shaka unapoongelea siasa hizi huwezi ukawacha kutenganisha ama kuwaweka bayana mabwana wakubwa wa dunia. Tuanze kuangalia kwa mfano kama Marekani chini ya Trump, unapoongelea siasa zake za kijiografia ni za namna gani na zinaonekana vipi dhahiri?
Siasa za Trump za kikanda au za kijiografia zinaonekana katika hatua mbalimbali ambazo kwa mfano amekuwa akichukua tangu Januari 2025 alivyorudi madarakani baada ya awamu ya kwanza ambayo ilimkwamisha kuingia serikalini kwa kufikia muhula wa pili kutokana na kuondoshwa madarakani kabla ya kumalizika kwa ule muda wake Alivyoshindwa na Biden.
Alivyoshindwa na Biden.
Sasa hatua hizo ni nyingi, ni za aina mbalimbali. Utakumbuka kwamba kwa mfano katika muktadha wa Ulaya moja kati ya hatua za karibuni ambazo zimetamausha walio wengi ni ile azma yake ya kuchukua kisiwa cha Greenland ambacho ni sehemu ya ufalme wa Denmark kwa kipindi kirefu sana, na ni jambo ambalo limewashtua sana watu ndani ya Umoja wa Ulaya, lakini pia hata katika muungano wenyewe wa NATO. Kwa sababu unajua hawa watu katika ushirika wao wa kijiografia kuna mambo ambayo wamekubaliana katika NATO na hata katika Umoja wa Ulaya. Marekani ni mwanachama wa NATO. Kwa hiyo kitendo cha yeye kusema kwamba anataka kuifanya Greenland kuwa jimbo la 51 la Marekani, kwanza kabisa katika hatua ya mwanzo kinakiuka yale matakwa ya kimkataba ndani ya NATO yenyewe, kwa sababu moja ya masharti yaliyomo ni kuhakikisha kwamba kila nchi mwanachama inaheshimu ule uadilifu wa kimipaka.
Bwana Trump huyo
Kwamba huwezi kutoka Denmark ukaenda kutaka jimbo tuchukulie labda la Texas katika nchi ya Marekani, au wewe ni Marekani ukaenda kutaka Greenland ambayo ni sehemu ya ufalme wa Denmark,
au alivyosema anaitaka Canada pia,
au alivyokuwa anasema kuhusu Canada. Kwa hiyo takwa kama hili linakiuka masharti ya mkataba, lakini pia hata ule uadilifu wa kawaida tu wa kuheshimiana. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano kwa mwaka huu katika mkutano wenyewe kauli mbiu iliyopo hapa inachoakisi kwamba inasema engage and interact with each other, don't lecture or ignore one another. Kwamba shirikiana na tushirikiane katika muktadha wa kuheshimiana, kuaminiana. Usije ukiwa na ajenda pengine ya kudharau na watu wengine kwa sababu pengine ya kujiona kwamba katika muktadha wa usalama, ujasusi, wewe kuna hatua zaidi ya 100 umepiga kuliko hawa wengine.
kwamba ni
Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na kukubaliana mikakati mbalimbali ya namna gani ambavyo ulimwengu unaweza kuwa salama dhidi ya matisho ya aina mbalimbali ambayo yanaweza kumkabili yeyote wakati wowote kwa sababu na namna yoyote ile.
yoyote. Sawa sawa. Leonard Chakupewa Soza, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiangalia ajenda ya siasa za kijiografia na tukiwa tumeanza kumwangalia nafasi ya Marekani na namna gani maamuzi anayoyafanya pengine yanaweza kuwa na athari katika siasa nzima za kijiografia. Siasa za kijiografia maana yake nini? Zina athari gani ama tija ya namna gani katika dunia ya hivi sasa? Ndicho ambacho kinatufanya tukae katika mjadala huu na tukirejea hasa mkutano ambao umefanyika kule nchini Ujerumani katika mji wa Munich. Huu ni mkutano ambao unaangalia zaidi dhana ya usalama. Tumesikia historia yake na sasa tupo katika kuangalia ajenda yenyewe ya siasa za kijiografia ambazo zimezungumzwa sana katika jukwaa hilo na baadhi ya viongozi ambao wamepata nafasi ya kuhutubia Washiriki wa mkutano wenyewe. Katika mjadala huu tunaye Leonard Chakupewa Soza, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Leonard, tunaenda mapumziko, tumeangalia Marekani na hizo siasa za kijiografia, lakini mshindani wake mkuu ni China. Yeye naye nafasi yake ni ipi katika kutengeneza siasa zake za kijiografia ama za kikanda, kabla tujaenda kwenye mambo mengine?
Taifa la China nalo kama ilivyo Marekani, nao wamekuwa wakichukua hatua mbalimbali katika ulimwengu kuhakikisha kwamba status yao au ile hadhi inakuwa katika mazingira yanayoakisi zile hatua mbalimbali ambazo wanachukua. Utakumbuka tangu kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha CCP mwaka 76 na miaka miwili baadaye mwaka 78 Deng Xiaoping alivyoingia madarakani, ziko hatua mbalimbali ambazo walianza kuchukua na ambazo ndizo zimewafanya katika kipindi hiki cha miaka takribani 30 na 30 kuelekea 35 wameweza kuwa na hali hii, hadhi hii kijeshi, kiuchumi katika nchi yao. Kwenye upande wa sayansi na teknolojia wanafanya vizuri sana kiasi cha kuwaweka katika nafasi ya zile nchi tatu kubwa za ulimwengu zilizopiga hatua. Kwa hiyo wamewezaje? Nafasi yao katika majukwaa kama haya ni yapi? Tunafahamu kwa mfano katika nchi kama yetu Tanzania, wanashiriki kamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo na hata ujenzi wa uchumi. Barabara zetu zinajengwa na watu gani? Ni kampuni kutoka Beijing. Tunashirikiana nao, tunaubia nao kimaendeleo katika shughuli nyingi katika nchi ya Tanzania na hata katika bara la Afrika. Lakini kwenye jukwaa hili la MSC nao pia wana ajenda zao, kwa sababu utakumbuka kwamba kama ukweli unavyobainisha kwamba yeye ni mshindani mkubwa wa Marekani, ukiacha Urusi, katika mazingira hayo naye ana ajenda zake za kutaka aongeze ushawishi. Utakumbuka kwa mfano katika nchi kama Kongo, wakati Marekani yuko katika kujikurubisha kwenye sekta ya madini kupitia Washington Accord hii iliyosainiwa mwishoni mwa mwaka jana 2025, China kupitia kampuni zake tayari alisha kuwepo kwa miaka mingi sana anafanya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni ushindani ambao unawafanya pengine unaweza ukachochea Kongo kuimarika katika habari ya amani kwa sababu ya kila mmoja kutaka ku maintain ile status yake, ku maintain status yake, sijui ni ile kulinda ile kulinda ile hadhi yake katika maslahi ya kiuchumi hasa katika nchi kama Kongo.
hadhi yake,
Kwa hiyo vivyo hivyo hata katika MSC kwa maana ya Munich Security Conference hii ya 2026, kama ambavyo Marco Rubio aliandaa kisaikolojia dunia na au ile awamu mpya ya sura ya siasa za kijiografia. Hata China, na unajua China wana kaliba ya aina moja katika kufanya siasa zao. Hiyo ni upande wa uchumi na hata masuala mengine. Si wazungumzaji sana, ni watendaji zaidi. Kwa hiyo haijasikika waziri wa mambo ya nje pengine akizungumza kwamba wanakwenda kufanya nini kama wenzao wa kambi ya magharibi kupitia Marco Rubio kama hivyo ulivyoona anazungumza. China hawajatoa kauli yote, lakini haimaanishi kwamba Hawatendi.
hawatendi.
Hatua zao ni zile za neutrality, hawataki kuingia moja kwa moja, lakini hawataki kuonekana wanyonge. Kwa hiyo inawezekana Beijing ikawa haijazungumza bayana kama alivyofanya Marco Rubio, lakini haina maana kwamba hawana ajenda ambazo wanakwenda kupropagate ili kuweza nao kuongeza ushawishi wao, sio tu Iran au Kongo, bali pia ulimwengu mzima.
Sasa katika hiyo dhana ambayo unaizungumzia ya siasa za kijiografia na maneno ambayo amesema Marco Rubio, lakini pia kansela wa Ujerumani yeye amesema kwamba anawataka washirika wake wa Ulaya kwamba anawakumbusha kwamba zile zama za zamani za kiulimwengu zinabadilika. Kwa sasa inaonekana kwamba mataifa yenye nguvu ndio ambayo Yanachukua nafasi miongoni mwa ujumbe mkubwa ambao ameutoa. Lakini Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema kwamba ni wakati mwafaka Ulaya kuwa na nguvu ya kijiografia. Ukikusanya kauli zote hizi tatu, tafsiri yako nini kiuchambuzi?
Ukiangalia kinachoonekana hapa ni kwamba kwanza watu wanapaswa kukumbuka, kwa mfano mwishoni mwa mwaka 2025, baada ya kipindi kirefu sana cha nchi ya Marekani kufadhili nchi nyingi za Ulaya kupitia of course muungano huu wa NATO, mifumo ya kiulinzi kwenye anga zao, Marekani alijiondoa katika ufadhili huo na kuwaambia sasa wanatakiwa kuongeza au kukuza bajeti zile za kiulinzi ili pamoja na mambo mengine kukava hiyo gharama ambayo Marekani alikuwa anaitumia, kwa sababu wao chini ya MAGA kwa maana Make America Great Again, wanakusudia kuweka priority zaidi kwa maslahi ya nchi kwanza. Sasa ukiangalia, wanasema kwamba ule ushirikiano wa kiulinzi kwa nchi za Ulaya ulikuwa unawagharimu. Kwa hiyo nchi hizo za Ulaya licha ya kulalamika kwamba hatuwezi, kwa nini, lakini msimamo wa Marekani unashikilia hapo. Kwa hiyo ukija sasa, nikirejea kwenye swali lako la msingi hapa kwamba kauli kama hizi zinaashiria nini? Zinachosema ni kitu kimoja, kwamba kama kuna tisho la Greenland ambalo mpaka sasa bado liko moto, kwa sababu Marekani ingali imeshikilia msimamo wake kwamba kisiwa kile kwa sababu ya influence yake inayoongezeka kwa China na Urusi, basi lazima kichukuliwe, kwa maana ya Greenland tunachozungumzia, ili kiwe jimbo la 51.
Ufumbuzi wake bado
Watu wa Ulaya wanasema no, hapo huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hizi kauli za bwana Macron, hizi kauli za Friedrich Merz zinalenga kuwakumbusha hawa watu kwamba tuliyekuwa tunamtegemea katika habari ya ulinzi ndo huyu, licha ya masharti ndani ya mkataba unaotukutanisha naye katika NATO, na ni mshirika wetu hata katika ununuzi wa silaha na masuala mengine, anaonekana kutugeuka.
na ni mshirika wao mkuu.
Huyu bwana katika uhalisia wake kwa sasa ni rafiki wa maslahi zaidi kuliko urafiki kuliko historia.
Leonard, inaonekana katika msingi wa tuseme mizania ama uhalisia hivi sasa, hizi siasa za kijiografia ni siasa ambazo haziepukiki, zipo na zitaendelea kuwepo, lakini dunia iende na tahadhari gani tukiwa tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki?
Bila shaka nafikiri katika hali ya kawaida maslahi kama ulivyosema ni swala muhimu kwa taifa lolote katika habari ya kulinda unajua hadhi yake, maendeleo yake, usalama wake na masuala mengine, lakini kuwa na kiasi lakini kuwa na balance.
Nani anatengeneza hicho kiasi sasa?
Sasa tunatengeneza kiasi namna gani? Ukiangalia kwa mfano hizi ajenda za mwaka huu 2026, swala la ulinzi na usalama katika bara la Ulaya, ufufuaji wa mashirikiano mtambuka, ushindani wa dira katika nyanja ya usalama wa ulimwengu, migogoro ya kikanda, lakini pia hata athari hizi za kiusalama katikati ya ukuaji huu wa kiteknolojia, ikiwemo hii akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence. Unachoona kwamba kwa sasa hivi kwa namna yoyote iwavyo, kwa mfano ukiangalia swala la akili mnemba ni swala ambalo linawaathiri Marekani, linawaathiri hata nchi ambazo bado zinaendelea. Kwa nini kunahitajika balance? Unajua, moja kati ya mambo ambayo yamekuwa ni changamoto ni ukweli wa wakosoaji wa mkutano huu wa MSC, kwa maana kwamba unapofanyika kwa makala zote ukiangalia zile 61 kabla ya hii 62, kwa kiasi kikubwa sana ni kana kwamba ajenda za mataifa ya magharibi kwa maana ya Ulaya na Marekani ndizo zinaonekana kutamalaki. Na unajua katika nchi hizi ziko baadhi ndani yake zina nyuklia. Lakini katika mkutano huu na makala zote zilizotangulia wapo washirika wanaoshiriki huku hawana nyuklia. Chukulia mfano mataifa ya Afrika.
Lakini wamo. Naomba malizie.
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo balance inahitajika katika muktadha huo kwamba hata kama mna nyuklia bado tutafute middle ground ambavyo tunaweza tukakaa na kuharmonize kwenye mikakati.
Na kutekelezwa kwake kithabiti, ikihusisha hawa Tanzania, Uganda, Kenya ambao hawana nyuklia, lakini na wale kina Marekani, Israel, Uingereza, Ufaransa na kadhalika ambao wana hivi vitu. Nafikiri ni katika mazingira kama hayo ndiyo dunia inaweza ikakaa katika utengamano, wakati maslahi pia haya kwenye kuyaendea ikiwa yanapaswa kufuata zile taratibu za tuachane na zile kampeni za siri katika kuyatafuta wakati mwingine.
Inaweza ikasaidia. Sawa sawa. Nikushukuru sana Leonard.
Asante.
Naamini bado kuna mengi ya kutazamwa, ya kuangaliwa, lakini nafasi tunazidi kuziangalia kwa jinsi mjadala yenyewe jinsi unavyoenda, na pengine matokeo ya mkutano yataamua nini zaidi cha kuangalia katika mjadala wa namna hii. Asante sana. Huyu ni Leonard Chakupewa Soza. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tumeangalia ule mkutano wa amani wa kule Munich nchini Ujerumani na ajenda ambazo zinajitokeza, na kubwa likiangaliwa ni siasa za kijiografia. Bila shaka umepata darasa zuri juu ya siasa hizi zinavyofanya kazi na nafasi gani katika dunia ya sasa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane katika mjadala mwingine wa kipindi cha Chekeche, uchambuzi wa siasa na diplomasia za kimataifa. Asante sana kwa kuwa nasi.